La, ooh la la, ooh la la. Jesus, you are the final say. MITTY SIMONE.
King Joe Empire.
Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone. Hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Ukisema umesema, hakuna wa kupinga au kufuta. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Kumepambazuka, ushaniandalia meza mbele yao. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yahweh, Yahweh, Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. MITTY SIMONE, najua Mungu wangu anajua kile nachopitia, nang'ang'ana nikikazana huku nikimuomba kila siku. Ukaamka kabla ya jua kutua, ninajua ipo siku atalijibu ombi langu tu. Ah, najua, najua, najua. Mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu, mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu. Najitahidi nisifero, kwani mwanzo wa jambo sio mwisho wake. Uvumilivu ninao, mbivu lazima imani nayo, nishakaza kamba Shanitambua, najua anajua kabla jua kutua, atakuwa shatatua. Hey, atakuwa shatatua. Kumi najua anajua baraka zangu, minajua anajua faraja zangu, minajua anajua baraka zangu, yeah, minajua anajua faraja zangu. Macho yangu nainua kwake aketie juu mbinguni, msaada wangu kwake aliyeumba mbingu nayo inji. Najua ana sababu ya kuniumba mie, sitatingizika na ya dunia haya yote majaribu tu. Najua, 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 mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu, mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu, mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu, mimi najua anajua baraka zangu, mimi najua anajua faraja zangu. Yeah. Najua, najua.
King Deo Empire.
Hey my people, how are you? How are you Kenyans bana? I'm MITTY SIMONE. Miti Miti, au sio? This MITTY SIMONE. Call me Shari. Call me Miti, I'm fine. Call me Shari Miti, I'm fine. But I'm MITTY SIMONE. Hello, hello. Watu wangu mambo vipi? Mi hapa ni MITTY SIMONE, nimerudi tena live. I'm hoping to come back very soon na nimerudi kwa industry, please. Kwa music industry stroke ministry. Welcome me please. Karibisheni. Nawapenda sana. Ndio nimewamisi sana lakini bana nimerudi. Nimerudi kwa live. Today niko live hapa kuambia kuwa bana nimerudi. Na kama bado huja subscribe kwa channel yangu pale najiita MITTY SIMONE. Kama huja subscribe bana, fanya hima, fanya hima. Vitu moto moto zinakuja. Nasemaje? Tegea, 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 tegea. Tegea vitu moto moto pale. Kwanza naambiaje? Lazima nakukumbusha ngoma moja ya Najua. Nione pia kama niko rada naimba ama vipi. Niko rada naikumbuka pia mimi ama vipi. Pia nyinyi mnaikumbuka ama lazima niwaangushie. Tega sikio bana, inakuja ngoma kali yenyewe. Sikiza, Najua ngoma ambayo nimeipenda sana, nimeipenda sana mwanzo nilipoanza kuimba. Ngoma ambayo ilinipa morali ya kufanya kazi, ya kuwa na bidii yani. Ni ngoma ambayo ukisikiza ngoma mzuri sana. Kuna kitu pale yani. Kuna kitu. Sawa. Mwenyewe lazima niwekee bana, msikize. Na ukitaka kuipata mzuri sana, nenda pale kwa YouTube channel yangu. Watch, watch, watch. Na usikize upate content yake inasemaje. Ngoma tamu sana. Naipenda, watu wanaipenda. Nashukuru Maulana kazi ambayo amefanya. Amenifanyia makubwa yani. Nasema anajua Mwenyezi Mungu ananipenda, najua Mwenyezi Mungu anajua mahali naenda kesho, najua aje Mwenyezi Mungu anajua mahali nitalala, venye nitaamuka, venye nitakula kesho, venye nitafanya kazi yote kesho, Mwenyezi Mungu anajua. Manake nikiimba ngoma najua. Ndio napitia mengi saizi, ndio napitia mengi, lakini Mwenyezi Mungu anajua.
Yaani cha msingi ni mweke mbele Mwenyezi Mungu. Semaje? Najua. Basi wacha niachilie ngoma yenyewe. DJ mwenyewe pia. Au sio? Ndio hiyo MITTY SIMONE.
Mungu wangu anajua kile nachopitia, ng'ang'ana nikikazana huku nikimuomba kila siku, ukaamka kabla ya jua kutua, ninajua ipo siku atalijibu ombi langu tu. Najua, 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 ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu, ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu. Najirahiri si fero, kwani mwanzo wa jambo sio mwisho wake. Uvumilivu ninao mbivu, lazima imani nayo nishakaza kamba nisiteleze kamwe. Ana ashanitambua, najua anajua kabla jua kutua, atakuwa shatatua, atakuwa shatatua. Mimi najua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu, ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu. Macho yangu nainua kwake aketie juu mbinguni, msaada wangu kwake aliyeumba mbingu nayo inchi. Najua ana sababu ya kuniumba mie, sitatingizika na ya dunia, haya yote majaribu tu. Najua, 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 ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu, ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu, ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu, ninajua anajua baraka zangu, ninajua anajua faraja zangu. Najua, najua.
MITTY SIMONE. Yeah, sikia ngoma yenyewe. Ngoma kali, ngoma tamu. Au sio? Mimi naipenda ngoma yenyewe. Ukitaka kuipata kama Skiza code, simple. Very simple. Skiza code. Ukitaka kuipata sio Skiza code. Very simple. Okay, nasema aje? Thank you so much. So, chinaomba tu bana. Nenda pale kwa YouTube channel, tegea, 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 tegea vitu moto zinakuja. Tegea. Tegea, tegea, tegea zinakuja. Ngoma ndio naachilia najua. Video yake ndio iko njiani. Tafadhali subscribe, usiwachwe nyuma. Usiwachwe nyuma. Vitu moto moto zinakuja. Usikia najua. Ngoma kali, ngoma tamu, naikubali mwenyewe. Najua pia kule mtaani bana, kule nje mnaikubali pia.
Sawa. Ngoma nasema najua. Yeah. Ngoma poa sana. So naomba support yenu. Naomba mlike. Mlike pale YouTube, mlike, msubscribe, mcomment please. Usisahau comment bana. Ngoma kama ngoma yangu imekunice sana, comment. Kama unaisikia hivi hivi wewe comment wewe. We kama umesikia venye iko yani. Message imekushika sana, imekubamba sana, wewe comment pale. Umesikia? Na usubscribe, ushare, yasikupite. Yasikupite maneno mazuri. Maneno mazuri yasikupite. Sawa, usikose kusubscribe kwa channel yangu na ushare. Sawa. Kuna zawadi. Share mara 3, mara 4, mara 10 kuna zawadi. Wewe ni conduct bwana, nimeshare ngoma. Okay, unaweza nifuata kwa YouTube kama MITTY SIMONE. MITTY SIMONE ni MITTYSIMONE, MITTY SIMONE or just MITTY SIMONE. Utanipata pale. Kuna ngoma najua, kuna lyrics, kuna remix, kuna video pale. Yaani mwende pale muwatch ngoma zangu pale. Kwa Facebook unapatikana kama MITTY SIMONE bado. Page yangu iko pale. Share page yangu, invite my friends pale kuja like page yangu. Share your page. Kwa page inapatikana kama MITTY SIMONE. Facebook yenyewe account inapatikana kama MITTY SIMONE. Okay, Telegram still MITTY SIMONE. Okay, nitongaji IG. IG bado najiita MITTY SIMONE. At Simon, at Simon MITTY, at Simon MITTY, at Simon MITTY. Twitter at Simon MITTY, Twitter at Simon MITTY. Please follow me on those. I appreciate so much for your support. Nashukuru sana kwa support yenu yani. Support kwa muziki bana. Support msanii bana. Nitakuja kusupport siku moja pale. Haya. Sawa, nawapenda sana. Muwe na siku poa sana. Ngoma ingine nawaangushia saa hii. Final say. Inajiita Final Say. Sawa. You are the final say. You are the Alpha and Omega. You are the final say. You are the Alpha and Omega. Okay, let's go. Inasema nuru inang'aa gizani, nayo kiza haiwezi ng'aa mwangazani. We. Walifunga njia zangu nikifika, walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule sema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba yeah. Nuru inang'aa gizani, nayo kiza haiwezi ng'aa mwangazani. Yeah. Nuru inang'aa gizani, nayo kiza haiwezi ng'aa mwangazani. Yeah. Sikia ngoma yenyewe. Bas, kama TJ lazima twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi, twende kazi. Ulala, ulala, ulala. Jesus, you are the final say. MITTY SIMONE.
Angel Empire.
Nuru inang'aa gizani, nayo kiza haiwezi ng'aa mwangazani. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Wasamehe uwepo wako
uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yahweh, Yahweh, Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega.
MITTY SIMONE. Yeah. Copy song ndio ile bana, song kali sana, mimi naipenda sana. Ipate pale kwa YouTube, au sio?
Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, yeah. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, yeah. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu. La la, la la, la la. Jesus, you are the final say. MITTY SIMONE.
King Duke Empire.
Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, yeah. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale,
Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Ukisema umesema, hakuna wa kupinga au kufuta. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Kumepambazuka, ushaniandalia meza mbele yao. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Yahweh, Yahweh, Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Awukholana.
Jesus, you are the final say.
Yeah, rudi tena. Nasikiza kodi yenyewe pia ninayo hapa, au sio?
MITTY SIMONE. Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, eh. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega.
Au sio? Nani ako tayari kwa challenge?
Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Ukisema umesema, hakuna wa kupinga au kufuta. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Kumepambazuka, ushaniandalia meza mbele yao. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Yahweh, Yahweh, yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega.
Final say, au sio? Kula ngoma sasa, sikiza nayo man. Sikiza kodi ndio inafuata hapo hapo. Yeah, welcome back. Sasa sio welcome back. Kuna support nyingine naomba msupport hapa kwa Skiza Tune. Kupata Skiza Tune yangu ya Final Say, kunisupport kwa Skiza Tune. Yeah, you send the word Skiza. You SMS the word Skiza. Then unaandika hii code 5356183. Yani I mean 53 56 18 3. Then unatuma kwa 1, is it 8811? Yeah. You send it to 811. Utakuwa umenisupport sana, utapata message yako.
Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, eh. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, Uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu. Kesho nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Yesu,
You are the final say.
Yesu,
You are the Alpha and Omega.
Aha, au sio? Hizi Miti Simon. Najua gongo lako na fimbo yako yanifariji. Ukisema umesema, hakuna wa kupinga au kufuta. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Kumepambazuka, ushaniandalia meza mbele yao.
MITTY SIMONE, au sio? Get me on YouTube, MITTY SIMONE. God bless you. Yeah. Yes, my people. Yeah. I want to welcome you back official. I'm coming back officially to the music industry. Nimekuwa nimepotea sana ila sorry fans, sorry my fans. Kwa unanisikia bana. Nawapenda sana mafans wangu wenye bado kwa wanasupport nikiwa pale. Sijui hali vipi bana, lakini nasema asante na washukuru yani. Nashukuru walio nisupport, wananiuliza, "Hey, dogo kwa wapi? Mpotelea wapi?" Lakini vileo sasa bana, sio naambia ukweli, mimi nimerudi. Hali imekuwa noma, noma, noma kweli. Mara corona, mara kazi kupotea. Yaani haieleweki, haieleweki kabisa. Ila leo bana naambia aje, nimerudi. Nashukuru sana kwa support yenu, support yenu ilikuwa ni support kwa penda sana support yenu. Wewe nenda pale YouTube, najiita MITTY SIMONE. MITTY SIMONE ni S I M O N E N E, Simone mwisho. Yaani ni Simone, ne. Ni MITTY SIMONE, MITTY SIMONE. Let me do it again. Let me repeat it. Ni MITTY SIMONE. M I, Mitty is M I T T Y. Then Simon is Simone. Ni S I M O N E. You'll find me in all platforms. I'm MITTY SIMONE. Please, I wish that you subscribe to my channel. Subscribe to my channel. You comment anything. Comment if I have to need. Kama inafaa ni change something bana, just comment, niambie bana ngoma yangu iko top ila change hii na hii. Mimi nakubali. Nakubali marekebisho yenu sababu nyinyi ndio mafans wangu, mnanisupport. So support hiyo ngoma, ngoma imeimbwa inaitwa Final Say. Naenda kuirudia tena. Napoirudia isikize, ngoma nzuri sana. Then nawatumia sikiza kutuni pia, sikiza tuni pia nawapea. Sikiza tuni iko pale na pia sikiza tuni. Ningependa pia usupport kwa sikiza tuni. Yeah, nawapea kodi ya sikiza tuni hivi sasa, ama nitaandika pale kwa screen icheze ama ikuwe pale. Ningependa sana support yenu. Like kwa nini, kwa YouTube pale, like, subscribe, then comment kwa channel yangu. Utakuwa umenisupport sana sana sana. Napenda sana support yenu. Ni support sana. Ningependa kuwa pale juu, lakini bila nyinyi, naomba tafadhali. Naomba tu hata nifikishe subscribe kama, yani tunasonga pole pole. Kama 10,000 tuendelee pole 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 pole, tufike ile level, kufika level nyingine pale. Nikipata kama 100,000 subscribers kutoka kwenu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Viewers, tafadhali tuzidi kuwatch video yangu, zidi kuiwatch, watch. Ukiwatch leo usichoke, tumia mwenzako pia kesho afanye nini? Watch video yangu. Nashukuru sana mimi. Nashukuru sana. Wacha tuongezeke pole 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 pole, kesho, kesho kutwa nini. Umeona? Ngoma inasema you are the final say. Ngoma nzuri sana. Final Say. Tafadhali subscribe kwa my channel yangu. Nawapenda sana fans wangu. Nawapenda sana sana sana. Bila nyinyi bana mimi sisikiki. Bila nyinyi bana sielewi. Bila nyinyi kunisupport mimi sisikiki, sieleweki. Lakini naomba msaada wenu, subscribe. Naweka ngoma tena, imbe tena, nikinaimbia tena ngoma na jaribu nione kama Nipo au vipi? Nimerudi poa ama vipi? Eh? You are the final say, Jesus. Eh? Hawezi ama vipi? You are the Alpha and Omega, Yesu. You are the final say, Yahweh. You are the Alpha and Omega, Jesus. You are the final say, Yesu. You are the Alpha and Omega. Ngoma tamu sana hii, ngoma nzuri sana yani. Nawapenda fans wangu, nawapenda bana, wapenda sana, wacha niwachapishie tena, au sio? Jesus, you are the final say. MITTY SIMONE, au sio? Let's go. Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, yeah. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Allah, I see you. Your boy MITTY SIMONE. Woo! Let's go. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Ukisema umesema, hakuna wa kupinga au kufuta. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Wakipanga, Mungu wangu unapangua. Wakifunga, Mungu wangu unafungua. Umepambazuka, ushaniandalia meza mbele yao. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Wasamehe, uwepo wako uwatawale. Yahweh, Yahweh, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Yes, you are the final say. Yes, you are the Alpha and Omega. Ha, sio. Ngoma yenyewe inajiita Final Say, unaposikia Jesus the Final Say. Nenda pale YouTube usikose kuiwatch, kusubscribe bana for more, for more, for more. Sikiza kodi inakuja hivi sasa.
Nuru inang'aa gizani, nayo giza haiwezi ng'aa mwangazani, eh. Walifunga njia zangu nisifike hatima, wakafunga macho yangu nisione kesho. Nikaanza shule wakasema eti wacha tuone, hawakujua kwamba unanipenda, wakasahau kwamba unanipangia mema. Uwasamehe, uwepo
Wako uwatawale, uwasamehe, uwepo wako uwatawale. Yesu, you are the final say. Yesu, you are the Alpha and Omega. Yesu, you are the final say. Yesu.
Chang. One, two. Mambo vipi wa Kenya? Mimi hapa naitwa MITTY SIMONE na mwenzangu hapa anaitwa Moses, anajitambulisha mwenyewe. Yeah.
Naitwa Moses Kitui.
Yeah, anaitwa Moses Kitui, umemsikia sauti yake.
Mm,
Sasa nataka tuongee maneno mbili tatu hivi kuhusu COVID-19. Ilivyokuja hakuna aliyotarajia kaa kutakuwa na janga kaa hili la COVID-19 ambalo limetingiza dunia yote. Nimejua pia wewe pale imekutingiza, au sio?
kabisa.
So moja kwa moja nimepata rafiki yangu hapa mmoja ambaye pia alikuwa kazini. Vile COVID ilivyokuja pia alishindwa afanye nini. Umeona?
Mm.
Alibaki ajua afanye nini, wala atende nini, aende wapi, kazi imeisha. Unajua sio peke yake. Unajua pia ama mwenye umekaa naye pale next pia maybe alikosa kazi, kazi iliisha. So nataka tu atuelezee maybe atujue ilivyokuja, aliichukulia vipi, alisurvive aje hadi saizi imepita mwaka mmoja. Saizi ni mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Na miezi kadhaa.
Miezi kadhaa hivi zimepita, yaani mwaka mmoja na miezi kadhaa. Sasa tunaishi na COVID Kenya, ama COVID iko kila mahali. So umesurvive aje ama yeye amesurvive aje? Nataka atuambie moja kwa moja usikie ama amesoma nini, amejifunza nini vile COVID ilikuja. Najua kuna kitu alikuwa anafanya, sababu hakufa njaa na iko mzima, ndio hapa na nini ana breathe. Ngaja kazi yake ilikatika, lakini najua yeye mtu wa Mungu, maana alimkeep,
Kabisa. Alishika mkono.
alimtunza, akamtunza hadi saizi tuko naye.
Mm.
COVID haijamshika, COVID haijamuaffect ya vibaya vile, saizi ako mzima, saizi ako ndio hapa hai. Umeona? So nataka tusikie ni nini kile alisoma, alijifunza ama alisurvive namna gani vile kazi yenyewe ilisha. Swali la kwanza maybe anaweza tuambia kazi gani alikuwa anafanya. Brother Moses, karibu sana.
Asante sana Simon.
Yes.
Mwanzoni nini COVID ikiingia nilikuwa nafanya kazi ya restaurant. Hii restaurant ikakuja ikafungwa na hali naye ikakuwa ngumu sana juu tulikuwa kwa nyumba.
Yeah. Yeah. So unaona?
Mm.
Sasa hao ni wale ambao waliafektiwa na restaurant mbaya sana. Hizo ni hoteli, ma eateries, zinaitwa eateries hizo.
So,
Sasa sijui alikuwa waiter, alikuwa mtu wa kupiga kwa ile kwa jikoni ama alikuwa anaserve wapi? Na tuambie kwanza hoteli yenyewe ni gani? Restaurant yenyewe ni gani?
nilikuwa nafanya na restaurant ingine pale hivyo Westlands.
Yeah.
Ilikuwa Mtiti Road, lakini ilifungwa kiasi, ilikuwa ya muda tu, ni mtu alikuwa amechukua tu kwa muda.
Okay. So vile COVID ilikuja,
Sasa COVID venye ilikuja tukafungiwa, tukabaki kwa nyumba, hakuna mshahara, hali ya maisha nayo ikawa ngumu.
just imagine.
Hey, hadi tukashindwa tufanye lipi.
Sasa hivi maybe nikuulize swali. Vile ulikosa kazi ama kazi ilivyoisha sababu ya corona, nini ulichofanya hadi ukasurvive hadi saizi? Sababu najua haukuenda kwa mtu kuomba chakula ama hoteli haiku provide chakula tena.
Ai, mi si kuenda kuomba mtu wala juu mshahara hata hatukuwa tunapata, lakini nilijaribu kahaso, nilitafuta mjengo nayo kulikuwa na hizo sheria nyingi, ulikuwa unaenda siku moja mbili, unakaa kwa nyumba.
Yeah. Yes. Yeah.
Ni Mungu tu ndo anasaidia.
Okay, asante sana. Maybe kuuliza swali lingine, nini kile umesoma ama umejifunza nini wakati COVID, wakati wa corona, wakati mgumu wa corona? Umejua watu wengi wamelia, lakini umejua kuna kitu umesoma, ama umejifunza pale.
Chenye nimejifunza kwa hii corona, Kulingana na kazi yangu, ni ile ukipata kidogo ni heri ujiekeze.
Yeah.
Ndo utumie yani baadaye kama hata kazi imesimama.
Yeah.
Mi ile tu ndo nimejifunza.
Okay, asante sana. Ile ni kama yani kujitegemea, yani unaona mbele.
Ujitegemea baadaye. Kabisa.
Unajua siku moja COVID itakuja ama siku moja kitu fulani itatokelezea, yani ile savings zako zitakuokolea. Kile kipato chako kidogo alafu unaweka mahali, at least siku moja kitakuokolea. Sasa yeye amesurvive na kile kidogo alichokuwa anakiweka na hustle ya pale kwa mjengo wapi, kwa mjengo wapi wapi pale hivyo na kusurvive hivyo. Umeona? Yeye amejifunza hiyo kitu moja ile kuwa save some money, the money will save is one day.
Kabisa.
So yeye alisave kitu nikamuokolea. Maybe niulize tena, una familia ama unaishi solo?
Mi nina mke lakini ndo karibu anajifungua, sina mtoto.
Yeah. Yeah, sasa huyu ana familia. Huyu mtu wa familia.
Nina familia.
Just imagine una familia hapa Nairobi. Kanaitwa Kanairo. Hapa Nairobi. Hauna kazi. Kumaanisha inafaa uende extra miles. So wewe alijaribu sana hadi saa hizi najua amepata kazi kidogo ya kufanya pale na pale, wapi wapi. Umeona? At least corona imemfunza kitu kidogo.
Kabisa.
Isiwe tu unategemea kazi moja ama unategemea kazi ya kampuni wa no.
Ni kweli kabisa.
Jifunze kujitegemea wewe mwenyewe. Jifunze yani ile venye unaweza pata kazi, unaweza ajiriwa kazi lakini pia ajiri mtu. Yani create job opportunities pia.
Kabisa.
Yeah. Sababu anajua kuna kitu alisoma. Sasa hizi najua ana mpango wa kufungua kampuni au vipi?
Kabisa.
Yeah. Najua ana mpango wa kufungua kampuni hivi karibuni. Tutakuja to launch, sawa? Yeah, tutakuja to launch, usijali.
Kabisa.
Mimi nitakuja kama MC, sawa? Mimi nitakuja kama MC pale, usijali.
Kabisa kabisa. Sawa kabisa.
Yeah, maybe kama una la kuongezea, maybe ulisoma nini pale ama ulijifunza nini ama unaweza ambia watu nini kuhusu corona ama kuhusu wakati mgumu ama chochote kile unaweza ambia watazamaji na wasikilizaji.
Watazamaji, mi nitawaeleza kuwa corona ilipoingia hakuna mwenye alikuwa ametarajia.
Yeah.
Na kwa kuwa wengi walikuwa kwa kazi ikasimama, hali ya maisha ikawa ngumu,
Yeah.
wajaribu tu kujiekeza. Nitarudia tu nikisema tu kujiekeza tu at least.
Maybe unaweza wapea morale ama yani ile encouragement, waambie kuwa kitu fulani kihappen hivi, tafadhali fanya hivi na hivi. Yeah.
Kama
Unaweza wapea encouragement kuwa never give up, kitu kama tia bidii kwa kila kazi na ufungua akili zako.
ni kweli.
At least jambo likitokea unakuwa tayari.
Ni kweli
Maybe tena nasema aje, usimsahau Maulana pia.
kabisa.
Yeah, Maulana ndio anaweza yote. COVID inaweza kuja irarue watu, ipite na watu, lakini wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu, utabaki uko salama, utabaki uko firm. Unaona nasema milima itapita nini, lakini neno la Mungu litasimama.
Itasimama.
Mimi sio mhubiri, lakini najaribu kuwapea mawaidha. Najaribu kuwapea mawaidha bana. So nasema asante sana ndugu yangu Moses kwa kukuja kwa hii, kwa kupea wananchi morale kidogo, wasife moyo. Wakati kuna janga, kuwa na bidii ya kuangalia mbele, usikufe roho, sababu sio peke yako na
Ni kweli kabisa.
unapitia hali kama hiyo, ndugu yako, dada yako, baba yako. Mmoja sasa hakuna utakayetegemea, ni wewe peke yako.
Ni wewe tu.
Familia unajua pia inakuangalia. Yeah. Familia pia inakuangalia sana. So asante sana. So wafans wangu, ndugu zangu, dada zangu, yani kila mmoja anayenisikiza ni kwamba ningependa kujua umejifunza nini wakati huu mgumu wa COVID.
Ndio tumepata nitoa vaccine kwa Kiswahili mimi sijui. Nitoa vaccine.
Chanjo,
Chanjo, tutoe chanjo.
chanjo,
Yeah, ingaje tumepata chanzo, yeah, hiyo.
chanjo.
Venye umesikia hivyo.
Kabisa. Eh,
Yeah, tunaomba Maulana pia si tufikie na tupate na tupone. So tafadhali wacha mimi nijue, wacha nijue wenzetu wajue kwa nini kile ambacho umejifunza. Na nitajua aje? Comment pale chini kwa channel yangu. Kwa channel yangu naitwa MITTY SIMONE, ni MITTY SIMONE. Naitwa MITTY SIMONE. Na tena pale utapata ngoma zangu na ziko poa sana. Napenda kuimba ngoma za Injili ama nyimbo za Injili. Nampenda Mwenyezi Mungu sana. So pale pia unaweza subscribe channel yangu kupata wimbo ambao unakuja next, ule anaitwa Wema. So tafadhali subscribe pale kwa channel yangu, like, comment hii channel na share COVID lesson learned from COVID-19, impact effect of COVID-19 bado kwa hii channel, na bado ni channel moja ambayo nawachilia ama nasemaje, naweka pia na upload ngoma zangu, wimbo zangu pale za Injili. So pata hondo kamili wakati una subscribe, utapata hondo kamili, na ukiwa wa kwanza kusubscribe, nashukuru sana na nitasema ni asante. So channel yangu inaitwa MITTY SIMONE. Acha nirudie mara ya pili, channel yangu inaitwa MITTY SIMONE, iko pale kwenye YouTube, na ningependa sana usubscribe kwa channel hiyo, ndio mambo mazuri yasikupite. Maybe haukujua kuwa COVID-19 ipo, lakini ipo. Asanteni sana, muwe na siku njema yenye fanaka, yenye baraka, na Maulana awalinde. Tafadhali subscribe kwa channel yangu, nawapenda sana. Mungu awapende, awabariki sana. Bye.
bye.
Let's meet next time. Bye bye. MITTY SIMONE. Ndugu yangu Moses. Maybe next time unaweza kuwa ni wewe. Sawa?
Kabisa, ni kweli.
Next time ni wewe.
Ni mimi,
Next time ni wewe.
ni mimi kabisa.
Sawa? Tunakujia pale, subscribe pale, mwambie, uniambie kuwa na ningependa kuwa kujiunga ama kujifunza naye. Nashukuru sana. Asante sana. Bye bye. Hello Kenyans bana, kwa majina mimi najiita kama MITTY SIMONE, najulikana kama MITTY SIMONE. Mimi mwenyewe mwimbaji pale, au sio mwimbaji wa Injili, gospel artist. Lakini hapo hivi nipo hapa kuwapeleka ama kuwakumbusha ama kuambia kuwa ama kuwafunza kuwa COVID-19 ilikuja bila matarajio yoyote. Hakutarajia kuna COVID, kuna kitu inaitwa COVID-19, hakutarajia. Sasa bana, mimi nataka nijue aje wewe kama wewe binafsi umesoma nini, umejifunza nini pale wakati mgumu wa COVID? Kumbuka kwamba shule zilifungwa, kanisa zilifungwa, kazi nyingi zilifungwa. Kazi zilizobaki nikiweza kuzitaja ni kazi kama security, yani security officers, soldiers, police, walibakia kazini. Delivery ya chakula, supermarket hizo lazima utetee tumbo na usalama. Usalama na tumbo ilitetewa, lakini kazi zote za ofisi unaenda nyumbani. Ulikuwa unafanya kazi nyumbani. Sasa hivi kuna wale waliosimamishwa kazi, macleaners wa watu, kila aina ya kazi ilisimamishwa. Je, wewe binafsi pale umejifunza nini? Kwangu mimi nasemaje? COVID-19 imenifunza lesson hapa. Imenifunza kitu hapa. Mwanzo nilikuwa nategemea kampuni. Nilikuwa nategemea kazi ya kujitahidi kutafuta. Ilivyofungwa COVID ikaingia ra. Then what? Nyumbani. Nyumbani kwenye unakimbilia wapi? Lockdown ndio imefika. Hakuna kwenda nyumbani. Cessation of movement, unasikia? Unasema cessation of movement in and out of Nairobi is prohibited. So leo hapa nataka niwapeleke moja kwa moja hadi zile, kuna watu wamejifunza mambo mengi kule nje. Hello Kenya, mambo vipi? Hapa hivi bana, Mimi najiita MITTY SIMONE au sio MITTY SIMONE ama Nitishari. Ya, unapofahamu kuwa kuna matukio mengi yametokea pale baada ya COVID-19, ugonjwa ambao hatukutarajia. Hii ni homa ambayo hatukutarajia. Hakuna waliotarajia jambo kama hili kutokea. Kila mtu alikuwa sawa na kazi yake, sawa kwa kila jambo alilokuwa anafanya. Sasa hivi kila mtu alipigwa na butwa, kushangaa hii ugonjwa bana imefanya nini? Kazi zikasimama, biashara zikasimama, kila kitu ikasimama. Kazi zikafungwa, biashara zikafungwa, nini, yani, to mention about the few, hotel zikafungwa. Tukabaki tunamlilia Mwenyezi Mungu. Yaani corona ilikuja na ikaweka kila kitu flat, ikaweka kila kitu. Yaani kama wewe ni boss bana, kama wewe ni boss, wewe maskini. I mean, you are a billionaire, millionaire, elfu sijui lakinea, zironea. Kila mtu COVID ilimweka kwa class moja. Je, umejifunza nini kutokana na COVID-19? Au vipi? Wacha nijue kile ambacho umesoma, umejionea, the comment below. Nini ambayo umepitia, umesoma au umejifunza? Manake bora niulize hivi, wengi wamefungua biashara, waliamua kufungua biashara, yani self employment. Wengine wakaenda online businesses, of which ilifanya kazi poa. Ulisikia wengi saizi yetu wakijidi wakisema online businesses saizi imekuwa poa sana kuliko mwanzo. Yeah, walijoin online sababu hakuna mahali pa kwenda kuni, hakuna show mahali, hakuna, kila kitu kilifungwa, hakuna show kabisa. Watu waliamua kuishi maishani ile, haujui kesho ni nini sasa, haujui kesho COVID inakupata ama isikupate. Lakini nashukuru Maulana, mimi nikiwemo, mimi niko sawa. Maulana amenilinda, pia wewe najua Maulana amekulinda. So swali langu ni, umejifunza nini kutokana na COVID-19, ugonjwa ambao ulikuja bila kutarajiwa ama kupisha hodi? Hakuna aliyejua kama COVID inakuja. Sa swali langu ni nini ambayo umejifunza pale? Kwangu mie naweza sema kwamba funzo la kwanza ni kwamba always your mind ikuwe mindset kwa jambo lolote. Sisi naweza tarajia jambo lolote na lili handle mzuri sana. Mbona COVID-19 imenifunza mambo mengi, imenifunza kujitegemea mwenyewe, imenifunza kufanya kazi kwa bidii, kuwa na bidii kwa kila jambo ninalofanya, imenifunza mambo mengi yani. Saizi najitegemea. Saizi wengi wamefungua biashara, wanafanya kule nje. Wengi wamefungua. Nimekuwa na rafiki wangu mmoja akanielezea kuwa COVID ilivyokuja na familia walihangaika sana, ilibidi waanze kufungua kuuza blanketi kwa barabara, wanauza manguo kwa barabara. Sasa nilipomuuliza hadi saizi unaendelea aje, akaniambia saizi mama amefungua duka la ya biashara pale kuuza manguo na kuuza blanketi. Yeye mwenyewe kutokana na hiyo bidii yake aliyokuwa nayo kuuza manguo kwa barabara, alinunua pikipiki. Saizi anafanya kazi Jumia. Na nimemuuliza, je, utarudi kazi? Akasema la, kazi yangu mimi kazi yangu imenitosha, nimejiajiri mwenyewe na anapenda kazi yake. Mbona kama ingekuwa COVID angejua kufanya kazi, angejua kama hiyo kazi ipo au haipo. Lakini COVID-19 ilipokuja kuweka maneno kila mtu kwa level sawa, ile level anasema yani Kipimo. Unakonjeka COVID ulikuwa unamezoea kwenda ng'ambo. Hakuna kwenda ng'ambo, ng'ambo kumefungwa. Sawa. Politician hawapendi kujenga kanisa ma hospitali kama za kule nje hapa. So COVID ilivyokuja ikanyorosha maneno, hakuna politician kwenda nje kutibiwa, ni hapa hapa Kenya, hapa hapa kwetu. So nasema aje, umejifunza nini kutokana na COVID-19 au sio? Wacha nijue au kupata kwako kupitia kwa comments pale chini. Please usipite bila comment, comment, like, comment, share, like, like, comment, share, like, comment, share, subscribe. Yeah, hizo vitu ngapi? Nashukuru sana mtakuwa mmenisupport sana. Asante sana, nawapenda sana. Mungu awabariki, awalinde. Wacha tukutane next time, same time, same day, same same. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asante sana.